Bila shaka huyu ni Kaka Ken kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu.
Haya, twende kazi.
Mvua kubwa inayonyesha sehemu nyingi nchini imesababisha jumla ya vifo 70 kufikia sasa. Idara ya utabiri wa hali ya anga nchini imewatahadharisha Wakenya kuhamia maeneo salama, kwani mvua hii itazidi kunyesha na iwapo tahadhari hazitochukuliwa huenda ikasababisha madhara zaidi. Wakenya wanazidi kukadiria hasara zaidi baada ya mali zao za thamani isiyojulikana kusombwa na mafuriko hayo. Kisa cha hivi karibuni ni pale ambapo watu watano waliaga dunia siku ya Alhamisi wiki hii, huku 11 wakiokolewa baada ya lori walimokuwa wakisafiria kutumbukia katika mto Muswi, kaunti ya Makueni. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, wanasema licha ya kufurika furifuri, lori hilo lilijaribu kuvuka mto huo ila alikufanikiwa kuvuka sehemu hiyo. Serikali aidha imetenga shilingi bilioni 4 katika kukabiliana na athari za mafuriko hayo yanayoshuhudiwa katika maeneo mengi nchini. Huku haya yakijiri, mamlaka ya kitaifa ya barabara KENHA imewatahadharisha Wakenya dhidi ya kutumia daraja la zamani katika mto Athi, eneo la Athi River. Kulingana na KENHA, daraja hilo ni hatari kutokana na mvua kubwa kuharibu sehemu kubwa ya daraja hilo. Nikiripotia mubashara shabaha kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu, la kwangu jina niite Kaka Ken. Nikirudisha usukani kwako studio.